Youth Power Group tunakuletea mkutano maalum, yasiyowezekana yatakwenda kuwezekana. Je, unahitaji msaada? Umechoka na mateso, mkandamizo, msongo wa mawazo, umeachwa, huna kazi, unafeli shuleni, pesa haishikiki, au unachukiwa, au ni matatizo mengine yanakusumbua? Tunakualika wewe kijana unayepitia changamoto maishani mwako ili upate msaada unaotaka. Mkutano huu ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Vijana wa dini zote mnakaribishwa Jumapili hii saa 6 mchana. Tupo katika maeneo yafuatayo.
Makao makuu barabara cha Ng'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukifika hapo YPG utatupata, na pia tuna maeneo mengine pale Ukonga Mzambarauni, Mombasa Kilimani, jirani na nyumba za FFU. Ingia pale utatukuta ndani ya kanisa la Universal. Pia tawi lingine Yombo Vituka, Lumo Mwanzo, barabara Falkland, jirani na Masai muuza maji. Na pia tawi letu jingine lipo pale pale Chanika Magenge, Chanika Magenge, ukumbi wa Manka. Na pia tuna tawi jingine letu la mwisho ambalo linapatikana pale pale Mtoni Mtongani, stendi ya shamba, jirani na sheli ya Toto, gorofani kwa Malina. Njoo pia kwa mawasiliano unaweza katupata kwa namba 0653 352253 na nyingine hiyo hapo. Kwa hiyo WhatsApp pia Telegram YPG Tanzania tunapatikana. Njoo nawe utafanikiwa.
Mambo vipi? Hii ni Youth Matter, kikundi chetu cha YPG hapa leo tuko hapa huko na mimi Tuarira Allen, niko na mwenzangu hapa.
Mimi naitwa Alphonse Aloisi.
Ya, kwa hiyo kwenye mada yetu ya leo tunasema kijana inuka. Kwa nini tunasema kijana inuka? Kwa hiyo tuko na wewe hapa, tutaenda kukuelezea ni kwa nini kijana unatakiwa uinuke, kitu gani ambacho kimekufanya wewe uwe chini na unatakiwa uinuke. Kwa hiyo hapa hapa kupitia Youth Matter tutaenda kuzungumza na wewe kuanzia sasa hivi kama unavyotuona kwamba wewe unatakiwa uinuke, kwa sababu kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa chini?
Unaweza ukajikuta mwenyewe labda unavuta bange, au unaweza ukajikuta mwenyewe upo kwenye kundi la watu wabaya, kwa maana nyingine wezi. Unaweza ukajikuta labda mahusiano yako hayako vizuri. Kwa ndio maana tunakwambia inuka. Ina maana toka hapo kwenye hayo matatizo. Kama sisi Youth Matter tunaweza kukusaidia na tunakwambia sasa hivi kwamba inuka, amka, acha kuteseka na hayo matatizo ambayo yanakutesa, acha kuhangaika na huo ulevi ambao unakusumbua kwa muda mrefu. Ndio maana tunakwambia kijana, amka, inuka. Ni kitu gani ambacho kinakufanya kila wakati unajikuta uko chini?
Yeah.
Kila wakati unajikuta umesimama hapo hapo, hauendi, hausogei. Ndio maana tunakwambia inuka, amka. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu wewe unawezaje kusema au unamwambiaje?
Ya, kwa sababu kama ulivyokuwa unataja hapo, kwa sababu pengine tunaposema kwenye upande wa inuka, pengine ndo kama hivyo ulevi umekufanya uwe chini, au kufeli shuleni kumekufanya uwe chini, au pengine kwenye mahusiano yamekufanya uwe chini. Kwa hiyo hauna tamanio la kuinuka tena, umekuwa ni mtu ambaye uko sehemu moja umekaa. Lakini kwenye mada yetu ya leo ambayo tunasema kijana inuka, kwa hiyo wewe unatakiwa uinuke upande upi? Ni kile ambacho kimekufanya wewe umekuwa chini. Ndio maana tunasema kijana inuka.
Inuka.
Yeah.
Kwa hiyo tunakwambia inuka, toka hapo chini ulipo ili uinuke uende juu uweze kubadilisha. Hebu tuende tukawaangalia hawa vijana. Mmoja huyu alikuwa ni mfanya biashara, mfanya biashara ndogo ndogo, ina maana biashara zake, lakini yeye mpaka leo ushuhuda wake utaenda kuangalia. Nisikupe wote, nenda pale kaangalia, alafu pia utaangalia na ushuhuda wa mwanafunzi.
Yeah, tutarudi tena tutazungumza zaidi kuhusu kile ambacho kijana amezungumza pale, ili tujue jinsi gani na wewe pia unaweza ukainuka kutoka hapo ulipo.
Kwa hiyo twende pale.
Majina naitwa Gracious Mmoza. Kabla sijaja YPG kuna sehemu nilikuwa nilitoka huko, nilikuwa nafanya kazi, kazi kaisha, nikaja hapa mjini. Nikakaa kama kipindi cha miezi 6 hivi bila kuwa na shughuli yoyote, lakini nilipata neema ya kuja YPG, nikafundishwa jinsi ya kutumia kutafuta kile nilichokipoteza, nikapambana, nikapata kazi. Lakini ile kazi pia sikufurahia kwa sababu ilikuwa inanitesa katika kiafya pia, kiuchumi, kiroho pia, ilikuwa kazi ambayo ilikuwa inanikandamiza. Nikaendelea kufundishwa YPG, nikachukizwa katika ile kazi, Namshukuru Mungu sasa hivi nimepata kazi. Kazi zilizopita na kazi hii kuna utofauti mkubwa, kwa sababu kama nilivyosema, ile kazi ilikuwa inanikandamiza. Nilikuwa natakiwa niondoke nyumbani saa 9 au saa 10 za asubuhi, kurudi nyumbani saa 4 au saa 5. Na kifedha pia haikuwa nzuri, kwa sababu ilikuwa chini kidogo na ilikuwa na umbali sana hiyo kazi. Nikafundishwa njia ya kupambana, nimepambana. Sasa hivi kidogo namshukuru Mungu, hii kazi niliyokuwa nayo ni zaidi, ni tofauti na ile iliyopita, lakini bado napambana, bado nafundishwa njia za kupambana. Kwa hiyo kama kijana, karibu YPG, inuka.
Kwa majina naitwa Andrew Morris. Mwanzo kabla sijaja kwenye kikundi cha vijana wa YPG, maisha yangu yalikuwa ya chini sana. Nilikuwa nafanya biashara ya matunda, muda mwingine nikawa nazunguka mtaani na mkokoteni, lakini bado kipato changu kikawa hakikizi mahitaji. Baada ya kujiunga kikundi cha vijana wa YPG, wakaniambia inuka, na wakanifundisha jinsi ya kupambana, na mpaka leo hii hapa ninamiliki pikipiki tatu. Nilianza na ya kwanza nikaimiliki, na nikasema kwamba na uwezo wa kumiliki nyingine ya pili, na sasa hivi hapa ninavyoongea namiliki pikipiki tatu za kwangu mwenyewe. Kwa hiyo vijana wenzangu, nataka kuambia kwamba YPG kila kitu kinawezekana. Inuka.
Yasiyowezekana yatawezekana. Ndiyo, Youth Power Group tunakuletea mkutano wa yasiyowezekana yatakwenda kuwezekana. Je, unasumbuliwa na matatizo haya kama kijana? Magonjwa sugu, kukosa kazi, kufeli shuleni, ulevi, pombe, hujaolewa, hujaoa, chuma ulete, bahati mbaya, laana, uchawi, kukataliwa, biashara haitoki, ndoto mbaya, umeachwa, umesalitiwa, au ni majini yanakusumbua? Basi ondoa shaka, tunakuletea mkutano huu maalum wa kukusaidia wewe kijana. Ni Jumapili hii saa 6 mchana katika viwanja vya kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Tupo barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko Ukonga Mzambarauni. Tunapatikana Mombasa Kilimani, jirani na nyumba za FFU. Kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Chanika kituo cha Magenge, ukumbi wa Manka, na pale Mtoni Mtongani stendi ya shamba jirani na sheli ya Toto gorofani kwa Marina. Wenye shida mbalimbali watapata msaada, ushauri ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Vijana wa dini zote mnakaribishwa, yatawezekana.
Ya, kwa hiyo kama unavyoona tumerudi tena hapo. Umemsikia kaka jinsi alivyokuwa anazungumza, kitu gani ambacho yeye kimemuinua, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kimemweka chini, nini ambacho alikifanya? Alichukizwa, akaona siwezi nikakubalia kwenye hali ambayo ya kuwa chini, ni bora niinuke. Ndio maana kama ulivyoona kwenye ushuhuda, ulimsikia na yeye alivyozungumza pale alipoanzia.
Ndiyo kabisa. Kwa maana nyingine alichukizwa na ile hali ambayo alikuwa anaipitia. Kwa aliamua kubadilisha matokeo kwa yeye kuinuka, akaamua kwenda kuuza matunda, akatafuta bodaboda, ilikuwa ni ya nini ile bodaboda? Ilikuwa bodaboda ni kwenda kwa mtu kwamba bwana, nipe mkataba, nafanya baada ya muda fulani utafanya nini? Utanipatia, itakuwa ya kwangu. Kwa hiyo yeye alifanya nini?
Yeah.
Aliamua kupambana na hali yake. Kwa hiyo wewe na wewe unatakiwa upambane na hali yako. Pengine ni mwanafunzi, amesikia ushuhuda wa mwanafunzi.
Yeah.
Mwanafunzi alipokuwa anasema alikuwa anapata ngapi?
Ni mtu ambaye alikuwa anapata 10.
Anapata 10, yani marks za chini.
Yeah.
Lakini sasa hivi anapataje?
Ni mtu ambaye anachukua 80. Haya, ni mtu ambaye anashika ni alama za A hizo tunazungumzia.
Hizo ni A, B plus.
Ya, kwa hiyo hata wewe mwenyewe kitu gani ambacho kinakuweka huo uwe chini? Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaogopa wewe mwenyewe, ndio maana kila wakati maisha yako yanakuwa chini kama kijana. Kwa hiyo usiangalie kile ambacho unakiona kimepita, kuvuta bange sijui nini, usiviangalie hivyo vitu. Wewe unachotakiwa uangalie kuinuka, kwa sababu hata yeye mwenyewe angeangalia ile hali ambayo aliyokuwa nayo pale akiuza matunda, angeipata bodaboda tatu sasa hivi. Au huyo mwanafunzi angekuwa anaangalia hizo alama 10, angefikia hapo alipo sasa hivi.
Haiwezekani, singepata. Asingezipata.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kama kijana unataka kuinuka, ni nini ambacho kijana anatakiwa afanye?
Sasa hivi unavyosikia, inuka, anza sasa hivi, tafuta YPG inapopatikana. Kama unashindwa kujisaidia, njoo huku, sisi tutakushauri, tutakusaidia, hata maombi tutafanya, tutakuombea ili uweze kutoka kwenye hiyo hali, kutoka kwenye hilo tatizo ulokuwa nalo. Na hatuishii hapa, tunataka uende ukaangalie vijana wengine.
Ya. Ya ushuhuda.
Yaani hapa tumepanga vitu moto moto ili uangalie nawe, ili Kama kuna chochote kipo kwenye akili yako ambacho kinakushusha, kinakufunga, ili kiweze kutoka, ili uwe huru, ili uwe huru kupigana kufikia lile lengo lako. Umeelewa ndugu yangu?
Kwa hiyo ngoja waende tukaangalie ushuhuda. Hizi shuhuda hapa twende tuziangalie, kwa sababu leo ni shuhuda, shuhuda kipindi, shuhuda kipindi. Kwa hiyo tukitoka hapo kwenye shuhuda tutakwambia nini tena cha kufanya. Kwa hiyo tuangalie shuhuda.
Kwa majina naitwa Zawadi Hussein. Mwanzoni kabla sijajiunga na kikundi cha vijana wa YPG, maisha yangu yalikuwa mabaya sana. Kuanzia kwenye familia yangu, nilikuwa ni mtu wa kupitia fedheha, aibu, kuchukiwa, kukataliwa, nilikuwa sipendwi na ndugu zangu. Lakini baada ya kufundishwa imani katika kikundi cha YPG, nimeelekezwa jinsi ya kujifunza, nimejifunza na sasa hivi nina amani katika familia yangu, ninashirikiana na ndugu zangu. Lakini pia kazini nilikuwa mtu wa fedheha, mtu wa kuchukiwa, mtu wa kukataliwa. Kila anayeniangalia hivi ananionea wivu, ananichukia bila sababu yoyote ile. Lakini kwa kupitia YPG nimejifunza mambo mbalimbali na sasa hivi nina amani, nina furaha na upendo kazini, nyumbani, kila sehemu nina amani. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na katika kitengo pia nimebadilishwa kitengo. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ya, kwa hiyo tumerudi tena. Kitu gani ambacho tunataka kukwambia kama wewe kijana ambaye unatuangalia hapo sasa hivi? Cha kwanza unatakiwa ujiamini. Usiangalie mazingira ambayo yanakuzunguka au familia uliyotoka, hali ambayo unaiona kwa watu wengine ni wao, lakini sio wewe. Au familia yako, matatizo ambayo yako pale, wewe usiangalie yale matatizo. Wewe kinachotakiwa chukua uamuzi, inuka hapo ulipo, kwa sababu kama wewe ukiinuka hapo ulipo utaenda kuona tofauti ikitokea maishani mwako. Au wewe unazungumza nini?
Cha pili ameongea cha kwanza. Cha pili, fanya maamuzi.
Yeah.
Fanya maamuzi ya kwamba mimi natoka kwenye hii hali, nataka niende nibadilishe hali yangu. Nataka sasa niwe napambana na hali yangu, napambana na changamoto zangu ambazo nakutana nazo. Kwa hiyo cha pili, chukua maamuzi.
Yeah.
Hii ni maamuzi magumu ambayo utaenda kuyachukua ili kwa sababu ya kupigana na hilo tatizo ambalo linakusumbua. Na ndugu yangu kwenda, kwa sababu kama pengine anataka kutafuta sisi, anataka msaada zaidi.
Kwa hiyo kitu kingine, usijidharau wewe mwenyewe, usijione kama mtu ambaye hauna kitu. Una mikono na miguu na kila kitu. Kwa hiyo kama una kila kitu, kwa nini uangalie yale yaliyopita? Kinachotakiwa ni nini? Kung'uta mavumbi, usiangalie yaliyopita, wewe songa mbele. Kazi inatakiwa iendelee kwako, usiangalie yale yaliyopita. Wewe inuka, usijidharau wewe mwenyewe. Kama watu wanakuangalia kwa macho mabaya, ni wao, lakini sio wewe. Kwa hiyo wewe kinachotakiwa ni nini? Angalia mbele ili wewe uweze kufanya maisha yako yaweze kuwa juu. Ina maana uinuke, uwe kwenye level ya tofauti. Ukitaka kutupata kama YPG ili na uje kujifunza kitu ambacho kitakufanya wewe uinuke, tunapatikana barabara ya Chang'ombe hapa hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Tuko jirani na chuo cha ufundi cha Keko Beta, chuo cha ufundi hapa jirani na barabara ya Chang'ombe. Kwa hiyo ukitaka kutupata hata pia kwenye matawi tupo.
Unaweza ukafika pale Ukonga Mzambarauni, pale kwenye kota za FFU Kilimani pale, utafika pale saa 6 mchana Jumapili. Na ukiwa kule Chanika, fika pale Chanika Magenge, ukumbi wa Manka Jumapili saa 6. Mtoni pale stendi ya shamba, Mtoni Mtongani stendi ya shamba, gorofa la Malini hapa karibu na sheli ya Total. Kwa fika pale utaenda kusaidiwa Jumapili saa 6 mchana.
Yeah.
Na bila kusahau pale wewe ambao mkazi wa kule Yombo Yombo, pafika Yombo pale Lumo Mwanzo, barabara ya Fokolendi karibu na Masai muuza maji.
Yeah. Kwa hiyo kwa sisi, kwa kumaliza hapo, sisi hatuna lingine la ziada. Hiki ambacho umekisikia hapo, vingine zaidi utaenda kuona hapo kwenye kipindi chetu Shuhuda, pia na nyimbo ambazo kila wakati YPG tunafanya. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakwambia kwamba kwenye tuna page yetu pale.
Unaweza kwenda pale Facebook ukaandika YPG Tanzania, na ukaenda pale YouTube ukaandika YPG Tanzania. Lakini YouTube usisahau kusubscribe ili kila habari zetu zinapotoka uwe wa kwanza kuzipata na upate kujifunza zaidi na kufika level nyingine. Karibu sana YPG, ni sisi Youth Matters, hatuna kingine, tunasema kusema bye bye.
Never lose hope. You are the fighter, the battle's not over. You gotta wake up, time is not over. 'Cause you are the conqueror, you can reach so high. Oh yeah, never lose hope. You are the fighter, the battle's not over. You gotta wake up, time is not over. You are the conqueror, you can reach so
Lose hope. Haikuwa rahisi mpaka nimefika hapa, nimekutana na vikwazo kwa ndugu na marafiki. Walinizihaki, wengine wakanitukana, wakanichimbia na shimo wakiamini nitazama. Kidume kajikaza nikiamini na Mwokozi aliyeniumba na nitazama. Shetani alinijaribu nijiue na kitanzi la kamba sikuiona, Mwokozi alitupia mbali. Kila hatua nilipiga nilikutana na tatizo, kawaza nibadili njia, ila njia haikuonekana. Nikajikongoja mdogo mdogo, huku nimechoka, nikiamini ipo siku huku niliko mimi nitatoka. Never lose hope. Never lose hope.
Maisha safari, shetani ana msako hatari, chukua tahadhari, dunia hatari, mtego wa shetani kamari, kamari.
Kuwa jasiri na moyo wa ushujaa. Ulizaliwa uteke, lakini siye kuteseka. Never lose hope, kama usikate tamaa. Haya, twende. Panga pangua, shetani ana nafasi. Karibu YPG ujiunge nasi. Mungu amekupatia hii nafasi. Kwa Mungu potezi muda wala wakati. Wakati dunia hii haikutaki, ila mpe Mungu kwanza hii nafasi. Shida changamoto nazo za songa kasi. Dhambi zangu nakumbuka ule wakati shetani alipokuwa anashika shati, alitembea nami kama mwendokasi, akujali maisha yangu kuangamiza, alishika roho yangu kuipoteza.
Follow dream came true, remove the rope ilokufunga kwenye guu for you to stop. Usikutane na aliye juu, maana ye ni mwamba, hawezi tikisika. Ye ni nguzo uliosimama, haiwezi tikisika. Ye ni mti ulishapandwa, hawezi puputika. Ye ni ukuta uliosimama, hawezi tikisika. Follow dream came true, remove the pain for your life to remain, remove the pain.
Never lose hope. Never lose hope.